Kuna muda ni kama Mpanzu anavyokimbia na mpira wenzie sijui wanamshangaa nao kwamba huyu jamaa hatari sana huyu.
Anajua kweli
Huyu jamaa mtu sana. Sijui kama wewe inatokea hivyo kwa sababu nimeona mara nyingi tu Mpanzu anafika kwenye eneo la mwisho wenzie hawajafika. Yaani anaweza akachomoka mwendo huo, kararua mtu wake huku, watu wanafungashwa huku, lakini anafika kwenye box hakuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kumsaidia. Either unakuta ni striker tu ambaye amewekwa kwenye tight marking ya watu wawili plus, lakini nani mwingine ambaye na hapo ndo ugomvi wangu mimi na Jean Charles Ahoua unapoanzia na unapoelekea. Yaani wewe umeshakimbia na mpira kutoka pembeni unaingia katikati. Hapa hata akiachia mpira watu wanalalamika tu Mpanzu binafsi, Mpanzu binafsi na nini na nini, lakini anayemwachia nani? Kibu kafungua pembeni kivyake kwamba anasubiri mpira wowote second ambao utachezwa na midfielders ama na central defenders ukavushwa upande, yeye ndo ataenda kucheza. Shomari Kapombe unakuta na yeye yupo kwenye maeneo yale hachezi mbali sana na Kibu. Lakini hapa katikati Jean Charles Ahoua unaendaje kuongeza namba? Saa ngapi upo kwenye eneo ambalo litafanya huyu anayekimbia na mpira acheze na wewe 1-2? Sasa unaweza ukakuta anakimbia na mpira, Ahoua na yeye anamfuata nyuma nyuma akisubiri huyu mtu arudishe na yeye aanze movement yake. Hauwezi kushambulia hivyo. Ndio maana promising attacks nyingi za Simba unaweza ukaziona zinakufa kwenye maeneo ambayo hutarajii zife pale. Ni kwa sababu wachezaji hawakimbii na mwenzao. Mwenzao anachukua mpira anatembea kwenye njia, lakini wachache ambao wanafika kuweza kumpa full support hasa kwenye eneo lile ambalo anahitaji mpira uweze kuchezwa. Lakini nini mwalimu anachoweza kifanya hapa? Cha kwanza ni kumsaidia standing striker wake, namba 10 wake asicheze mbali naye. Asiwe anamwacha isolated kwenye eneo ambalo yeye central defenders ni kama amejikabidhisha kwao. Lakini cha pili ni uchezaji wa nafasi, kwa maana mwenzangu anakimbia na mpira, anticipation. Mimi napaswa nikadirie tu kwamba akifika pale chochote atakachokifanya mimi nipo kwenye eneo gani. Sasa wote wanavyokimbia wanaenda kusubiri apige V. Si kila muda atapiga V kwa sababu yule acceleration yake ni kubwa. Muda ambao unafikiria apige V ndo viungo wa timu pinzani pia wapo kwenye hiyo njia.